Dereva.
Yes.
Ai, mi leo
Good morning, client. Uko salama?
niko salama na asante kwa kunisaidia kuendesha.
Yes. Unataka wimbo gani? Nikuwekee wimbo ama niwache?
Ah, usiweke wimbo.
Okay.
Leo, story ya leo, safari ya leo si poa.
Nifungue dirisha ama niwache? Eh, nifungue dirisha ama niwache?
Niko na Usifungue.
Utakunywa kahawa ama juice?
Ai, dereva, si kama kawaida.
Ah, kama kawaida utakaa hivyo. Mambo client.
Poa.
Uko salama?
Siko salama.
Shida iko wapi client?
Client wenzangu kuna mmoja na si mmoja, nimeona kaa DMs mbili hivi.
Eh. Eh.
Ananiambia tangu Monday dereva hachukui simu, dereva haonekani, dereva hapati.
Ehe. Eh. Haya. Amekuwa amemwekea simu hachukui. Unajua unawekea mtu simu na haumwambii ndio hiyo simu yako sasa.
Akimcall hapik.
Oh.
Akimcall hapik, akienda kwake hayuko.
Eh. Eh. Eh.
Hata kwanza ananiambia sasa alikuwa anashindanga akimwambia hii wiki ana travel.
Eh. Uh-huh.
Sasa yeye anashindwa ana travel hadi lini na Sunday ni Valentines.
Ya.
Kwani anapotea?
Haya, Sunday ni Valentines.
Haujui?
Kwani wameamua kupigana na neno? Eh, nyinyi watu wa mapenzi, Sunday Valentines.
Aya.
Badala watu waabudu na wajiweke katika uwepo, wanaamua kwenda kununua maua.
Dereva hujui Sunday ni Valentines?
Unajua maua hunyauka. Sunday ni Valentines, lakini inatuhusu nini?
Aya, dereva haujapangia client kitu Sunday?
Kitu nimempangia ni nguo apate za kubadilisha.
Kuwa serious.
Eh, Sunday sasa unajua kama kazi hatuendi Sunday, holiday ikiwa Sunday inasukumangwa Monday. Kwa nini tufanye kitu Sunday? You see it's ni Sabatu.
Mimi nangoja waambie madereva Sunday hata watupeleke tu Mombasa na chopa.
Madereva Sunday ni kupelekana kanisa. The best you can do ni kupeleka mtu katika madhabahu na mpeleke katika uwepo wa Bwana.
Ai, Mombasa. Nataka tu kushuka coast na kachopa hivi.
Eh, utashuka kama leso. Wacha nikuwa hapana, niko very serious.
Ah, dereva kuwa serious. Ah, waongeleshe vizuri.
Hapana, kile iko nyinyi watu amueleweki ma client. Unaambia tu mzuri, I don't want sijui tunatoa wapi? Kwa nini sisi hamtutreat? Nyinyi mnatufanyianga hii Valentine, kwani imeandikwa wapi? It's men's day to treat women. Haijaandikwa mahali.
Si nyinyi tunawanunulianga belt mnakataa.
Sasa bet napeleka wapi? Kwani naenda kucheza taekwondo?
Si nyinyi lazima mvae belt mkivaa official.
Black belt ndiko damu tuachishe. Ate na six boxers.
Ukivaa official lazima ufunge mshipi.
Boxer sita napeleka wapi?
Utaijinunulia boxer kama dereva. Wacha client akununulie nini?
Ah, boxer ni waacha nivae boxer iishe.
Sasa si ndio hapo tunanunuanga once a year.
Hapana, wacha nivae boxer iishe. Mimi mambo ya ati unanitreat hivyo alafu mimi una expect nikuletee heaven chini.
Nani ameitisha heaven?
Ah, hii mwaka tunaenda maombi.
Hauko serious dereva.
Hata men's conference haifanyiki.
Aki usaidii by the way.
Men's conference hii COVID imeaffect, haifanyiki, tunaenda maombi. Sasa mnaanza kutuambia honestly client, tuongee ukweli. Tuongee ukweli. Na ni wapi imeandikwa madereva ndio wanafaa kutreat clients? Hakuna. Ni nyinyi mnangojea tu, ukiongojea ka surprise. Okay, I don't know this time. Is it dear?
Si nyinyi mtaenda safari.
Is it Diani? Is it? No, akwera. Ai.
So in short, tujipange.
Sikusikii.
In short tujipange.
Ni kama mtajipanga, usipojipanga utapangwa jameni. Wewe kwani ulikuwa unataka aje? Na unajua vile umesema ni kama unataka nikupeleke.
I mean,
Hii kupelekana Valentine na sisi tutanipeleka.
tunaweza changa basi, tuweke gari mafuta tuende safari.
Tunaweza hata kaa kwa nyumba. Hiyo itakuwa sawa.
Alafu
Tunaweza kaa tu na tuchill tu. Tunaweza kaa kwa nyumba na tutulie. Hatuwezi? Na hiyo siku iishe ama hiyo siku jua haitalala.
ai, hapana, si poa. We sasa fanya hivi, basi ikuwe hivi, we nifanyie kitu mimi nikufanyie.
Si poa kwa nini? Kama birthday, kama anniversary ya Yesu huwa tunatulia na tunakaa makwetu, hata tunaenda ushago.
Hiyo ni sawa?
This time si tuende ushago basi.
Ndo nimesema juu ni siku ya watu wa mapenzi, we nifanyie kitu mimi nikufanyie.
Naweza kutreat nikupeleke ushago. Eh.
Unanipeleka ushago nikafanyie.
Aya, ni wazazi wangu naanza kusemea hivyo. Aya, kwani hawataki mapenzi? Aya client.
Sasa siku ya mapenzi unaingiza wazazi kwa nini?
Unaona mahali tuna sababu bila hao hatungekuwa hapo.
Kwa nini uwaletangi tukienda safari?
Because it's love. Kwani nani alisema Valentines ni ya love tu ya bwana na bibi, ya boyfriend na girlfriend? Valentines hata kuna watu wanazawadi watoto wao. Can you be my Valentine? Yes. Kuna watu wanazawadi baba zao. Why is it wrong? Nikikupeleka ushago kwani shida iko wapi? Wewe unataka tu kwenda kuponda raha.
Dereva tumamue.
No.
Tumalize hii argument.
Waja, wacha.
You treat me, I treat you.
Eh, fake haha. Wewe unataka tuende nikupeleke, hata wacha nisimame sababu ya story. Wewe unataka kupelekwa. Unaenda kuhudhura pesa.
Sasa imekuwa ni mimi si?
No.
Wewe unataka tutumie pesa, lazima itumike. Kama ni hivyo tuende kwa wazazi. Tuende tuungane tuseme tumekuja ni Valentines, hatujawahi fanya hivi.
Na mwenye hajai pelekwa kwa wazazi, unataka mpeleke kwa wazazi aseme huyu nani?
Kwa nini unakasirika? Sasa wewe ushaipelekwa, wacha.
Tuanze introduction aje?
Exactly. Hiyo ni poa. Hata waisahau hiyo Valentine. Kai, I remember Valentine ya 2021. It was after Corona and nikapelekwa kwa wazazi wake. That's when I met mom.
Alafu kila Valentines nitakuwa naenda kuona wazazi.
Na hapana, ni hii tu tunasema. Na wacha nikwambie, a lot of those relationships za kuanza ati nataka unipeleke Machesi huko Madagascar. Mtu hata hajawahi enda Mombasa, anataka apelekwe ngoja.
Hii mwaka nione wazazi.
Hizo situations zinakuanga they are just for fun. Mtu ako hapo anataka kuponda mali, ameona ka kijana mahali, he goes all out. This time he got me sijui ati kosokoso Pro Max.
Kwani sisi hatuna mali? Nani amekwambia clients hawezi jigetia?
Sasa si utungetie hii tunaenda, si utungetie.
Si ndio nakwambia hii Valentines tutreatiane. Kwani unakasirika?
Hebu nipatie treat moja.
Si ni surprise?
Na wewe utani surprise na?
Surprise unaambiangwa?
Hebu niambie nione. Hebu niambie utani surprise na nini?
Si unyamaze ni kusurprise.
Haya.
Si Sunday, si leo.
Hapana, nataka kusikia for the purposes of ndio uelewe kile nakwambia. Utanipeleka, utatreat ni nini?
Nitakubuyia jeans tatu na t-shirt. Nitakubuyia looks tatu.
Jeans tatu kwani naenda kuanza familia?
Hmm?
Ati it runs in the jeans. It's in the jeans.
Badala ya kuvaa kale ka jeans kako kamoja na kubuyia jeans.
Hapana. Si unaona? Na wewe unataka surprise kuwe nini?
Mimi nataka tu ni
Nitakununulia kibeti.
Ushiona venye niko na vibeti mingi wewe.
Oh, kwani mimi trouser naendaga na kinyasa? Yeke ni kinyasa. Yeke nimevaa kinyasa.
Aya basi tu cancel.
Valentine's it should be disbanded and it becomes a day to remember our country. It should become a national prayer day. Si mimi mambo ya nini? Nani we should tufikirie sana. Tufikirie sana sababu kuna watu wanaumia. Boy, na mimi nitashida nikisema dereva wanaumia.
Dereva ataongea tu hivyo.
Sisi kama dereva tunaumia. Then I go all out nikupatie hiyo surprise. Next year hautakuwa na mimi hiyo Valentine. Jiulize hii Valentine uko na mwenye ulikuwa na last Valentine. Ndio mjue it's a scam.
Ndio nasema madereva wanaongea tu hivyo.
Na usichafue gari yangu.
Ikifika usiku, hiyo siku unapata mtu alifanyia client kitu. Mwenye hakufanyiana anaanza kusema si tulisema, si tulisema, si tulisema tusifanye.
Mi no njetirwo kimotho nie. Mi niitwe kimotho. Nikifanya hivyo niitwe kimotho.
Watachochana tu hivyo, uone mmoja alipropose na chopa, mwingine alinunuliana gari, mwingine alipeana.
Hapana. Ana propose na chopa unawachwa. It is what it is. It is what it is. Hizo nyingi zinaendaga hivyo.
It is what?
It is what it is. A lot of research imefanywa na inaonyesha ya kwamba big proposals have higher percentage of it come with high chances of kuliachana. Si mimi nimesema hivyo ndio iko. Think about it. Wale wazazi wa kitambo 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 walikuwa hata hawatafutani, ni kutafutiwa. Naletwa kwako client, naambiwa huyu ndiye atakuwa mtu wako na huyu ndiye atakuwa mtu wa. Ulikuwa nasikia wakiachana? Na hata si watu wanaingia, but somehow they learn to love each other. So let's not put money. Let's hiyo wakati Valentine's hata walikuwa wanajua.
Aya.
Hiyo wakati hawakuwa wanaachana na wakalea watoto, walikuwa wanazaa watoto 13. Watoto 13 na wanalea wote.
That is then.
Siku hizi unafanya hizo zote.
Now, that is then. Things have changed.
Then they change kila mahali. Look, macenjia macenjia guothe. Ikichange hivyo tusaidiane kutritiana.
Aya, zima gari nishuke.
Ai. Hapana, ngoja, hakuna kushuka unashuka. Nimefunga, hakuna kushuka unashuka. Nigetha ndio uelewe kile najaribu kusema.
Ni sawa.
Si unaona vile umetulia?
Ni sawa.
Uninunulie jeans tatu. Ni family, naenda kuanza familia, it runs in the jeans. Pole sana. Hii tumegutuka. Wanaume hii wakati.
Yaani wewe hufanyi kitu?
Eh? Nitafanya. Nitafanya, nitaenda kanisa tuombe na baada ya hapo na tuende nyumbani nimpikie.
Enyewe hiyo ndo ya muhimu. Na mtoe fungu la 10.
Nimpikie vizuri, nimuandalie.
Hiyo pesa ya surprise mtoe fungu la 10.
Alafu kama kuna kabidhi akabidhiwe. But point is, eni.
Ukabidhiwe? Bado unatarajia kukabidhiwa?
Yele mama. Kwani hakuna? Elele, impossible. Hapana, hapana, impossible.
Aya, tushuke.
Sasa hakuna Valentines. Angalia sasa vile boy child. You are reduced.
Sasa hata girl child hata yeye ameshindwa atafanya nini?
Boy child, you are reduced to a beggar. You are doing everything. Umejaribu hata umepeleka mtu Naivasha. Na yeye alikuwa anangojea kuona maji mingi. Ameona tu ya Naivasha. Kariakoo Naivasha. Anakuwa disappointed. Anashinda amekufulia. Jioni na sio nguo, amefura mdomo. Jioni una expect mambo Ya furaha furaha. Mtu amegeuka anaangalia na huku.
Ai, don't expect. Expectations, no.
Ah, hapana, si unaona?
Do not have any expectations.
Hata nyinyi maintain, keep the same energy. Hata nyinyi msi expect tukae hivyo.
Okay. We are good.
Na kununulia sabuni ya kipande iko nini?
Wekele uzito. Wekele uzito basi. No expectation.
Karibu. Hapana, kani ni nini? Ai.
Kila mtu asi expect.
No, client mmetufinyiria sana na hatuongeangi.
Ni sawa, si umeshaongea?
Hapana, una request trip hapana, na ulipili pia hiyo trip.
Hata sitakupea stars.
Hata uko na discount ya kampuni, discount ya kampuni.
Hata siwezi kupea star.
So nilipie. Ah. Nimeshaona star, zile star umenionyesha ndio nyingi. Sio hizo unaniekea. Hebu shuka. Na udelete hiyo app. Delete my app on your phone. Wewe uniletee jeans tatu lakini unataka kupelekwa mahali.
Kwani wewe ulikuwa unataka nini? Hebu nielezee.
It is very funny how nilikuwa nataka hivi.
Ulikuwa unataka nini? Hebu create your expectation, your imagination.
Nilikuwa nataka hivi. It is very funny, nitaanza na kusema hivi. It is very funny how, ngoja, wacha nikwambie kile na expect.
No.
Umeniuliza swali ama utajibu? Uliza ujibu. It is very funny how you expect unipatie jeans tatu na nitulie. It's very funny how women, for women, for clients, inakuanga Valentines unanipeleka, na sisi inakuanga Valentines unanipea jeans tatu. Mimi nakupeleka wapi? Nitakupeleka Kariandu.
So what do you want?
This time tunawapeleka Kariandundu, mnaenda village.
So, aya, shh. Valentines unataka upewe, upelekwe.
No, niulize hivyo.
Valentines unataka upelekwe.
Valentines mimi ukiniuliza, mimi kwanza unipeleke massage. Ukitoka hapo nikuwe nimeandaliwa dinner na inachezwa na unacheki ingine muziki ya expensive.
Massage.
Unasikia ni jazz, muziki na kujazz.
Ile jazz music.
Inapelekwa hivyo. Alafu wameweka kale kanini. Kwa hiyo hoteli utanipeleka. Wakuwe wameweka kale kachiri kale kadogo.
Kale kanakaa hivi to something.
Kana kadogo kana kakali na situmiangi hako.
To tabas something, yes.
Ndio hiyo unajua. Alafu wacha nini kama ni tomato sauce ikue ile ina idhik ile unachapa hivi iko kwa chupa.
Ile inagongwa hivi.
That's an indicator of what's gonna happen in the evening, but that's not the point. Nipeleke kwa hiyo mambo, prepare me.
Aha.
Baada ya hapo tutoke nje, haya ni swimming pool, we swim.
Okay.
Can you treat me all expense paid? Siwezi, kwani nitabomoka? Ukinitreat hivyo nitayeyuka.
Utafanya tu hivi, nitakutreat, wewe unipe tu.
Kwa nini umeangalia huyo? Yani huyo ako, yani watu mlikataa kabisa kuvaa mask mkienda duka. Mrembo anapita bila mask, hana mask. Lakini ni sawa. Lakini bora yeye pengine atatreat mtu. Hata usipovaa mask na unatreat mtu ni sawa.
Na usimwangalie sana, angalie huku. Angalie huku, ni hivyo.
Oh.
Ai.
Kwani unasikia vibaya na wewe haunitreat? Pengine yeye anaweza taka kwenda Githunguri kuona wazazi.
Kwani yeye anakutreat? Ah, we, hebu acha mimi nishuke.
Na wazazi watafurahia. Shuka ukijua tumegutuka. Hatutasimama maovu yakitawala. Tutasimama maovu yakitawala. Hohe ha, shuka. Nafurahia umevaa mask. Ama haujavaa?